Baada ya kuangalia ni kitu gani ambacho kilinifanya kuajiriwa hapo mwanzoni, sasa swali la muhimu ni nini kilipelekea mtazamo wangu kubadilika kuhusiana na kuajiriwa? Nini kilitokea hasa katika mtazamo wangu, ufahamu na akili? Kwa sababu mabadiliko yote yale yanaanzia ndani yako kabla hayajaingia nje. Kwa maana yake kabla hujatengeneza ajira yako kwa kuishika kwa mikono yako, lazima kwanza hiyo ajira iwe imetengenezwa ndani kwenye akili na moyo wako. Kuna mambo ambayo yalibadilisha mtazamo wangu kuhusiana na kuajiriwa, na hayo ndio ambayo nilikuwa nataka niyazungumze leo. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba nilianza kugundua ninaanza kupoteza furaha yangu ya ndani. Kwa nje watu walikuwa wananiona na kazi nzuri, kazi yenye heshima, kazi ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa tofauti, kazi ambayo watu wanakusifia, tena kazi ambayo inaonekana unapata kipato kizuri cha kufanya utulie tu. Sasa nilipoendelea nikaanza kuona kuna furaha fulani inapotea, na hii furaha ilikuwa inapotea kwa sababu kuna mambo nilikuwa natamani kuyafanya lakini nilikuwa siwezi kuyafanya. Kuna vitu nilikuwa natamani kuvichukulia hatua lakini siwezi kuchukua hatua. Na kuna wakati hata nilikuwa nikiwaambia watu wengine wanaona kama naongea mambo ambayo ya ajabu, pengine naongea mambo ambayo pengine ya kushangaza kwamba kwa nini usitulie tu hapa. Lakini mimi ndani yangu nilikuwa nasikia kabisa kuna kitu na miss, kuna gap nilikuwa naliona ndani ya moyo wangu. Nilikuwa naona kabisa kuna kitu nakihitaji cha ziada. Kwa hiyo hii hali ilisababisha nianze kujitafuta, nianze kujiuliza, hivi kweli mimi hiki ninachofanya ndicho ambacho natamani kufanya siku zote za maisha yangu? Hivi kweli hiki ninachokifanya ni kitu ambacho nikiambiwa uishi mpaka uzeeke ukifanya ndicho utakifanya hiki? Jibu langu likawa ni hapana. Kwa hiyo hiki ikabadilisha kabisa mtazamo wangu juu ya kuhusiana na ajira. Kwa hiyo nikaanza kutafuta majawabu na namna gani naweza kujiajiri kwa kitu ambacho ninakipenda na ambacho kitaniingizia pesa kwa wakati huo pia. Jambo la pili ambalo lilibadilisha mtazamo wangu kuhusiana na kuajiriwa ni kwamba nilihitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Niligundua kwamba nina kitu ambacho watu wengi wanakihitaji, nina jambo ambalo watu wengi wangetamani kulipata, nina msaada ambao nimeubeba kwa ajili ya watu wengi. Lakini kwa kile nilichokuwa nakifanya na ajira niliyokuwa nayo ilikuwa inanizuia kutumia kipawa changu na kipaji changu kuwafikia watu wengi zaidi. Ilikuwa inanizuia kutumia nguvu, uwezo, potential ambayo ninayo kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya ninakuwa confined, ninakuwa tu sehemu moja tu, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzalisha vitu vingi na kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hili zaidi ikasababisha nibadilishe mtazamo wangu kwamba kama kweli nataka niwafikie watu wengi, lazima nibadilishe ninachokifanya, nifanye kitu kingine. Jambo la tatu ambalo lilitokea lililonifanya nibadilishe kabisa mtazamo wangu kuhusiana na kuajiriwa na kutafuta kitu cha kujiajiri mwenyewe, nilikumbuka ndoto yangu. Kwa muda mrefu na kwa miaka mingi nilikuwa na ndoto. Ndoto yangu ilikuwa ni kugusa maisha ya watu. Ndoto yangu ilikuwa ni kutumia sauti yangu, akili yangu na maandishi yangu kubadilisha maisha ya watu wengine. Ndoto yangu ilikuwa ni kufanya biashara ya kuniingizia kipato ambayo itanipa uhuru pia wa kufanya mambo ya kijamii. Hii ndio ilikuwa ndoto yangu kwa muda mrefu. Lakini ilifika wakati fulani ndoto ikawa kama imepotea au kama inataka kufa hivi. Na hii ilikuwa inasababishwa kwa sababu kuna wakati unafika kwenye comfort zone. Kuna mambo yanatokea kwa sababu unalipwa mshahara mzuri, maisha yako yanaonekana kama vile ni mazuri, unaamua tu kutulia na unaingia kwenye comfort zone bila wewe mwenyewe kujua. Lakini baadaye ndani nikawa nakumbuka ndoto yangu. What was my dream? Ndoto yangu ilikuwa ni nini hasa kuhusiana na maisha yangu? Na hii ndoto ikaanza kuniendesha, ikaanza kunisukuma kwamba hapana, hata kama leo unaonekana umepata utulivu wa kimaisha, lakini ndoto yako wewe sio kufanya unachokifanya sasa hivi. Kuna kitu cha ziada unatakiwa ukifanye. Na wewe pia inawezekana kwamba kuna ndoto ambayo ulikuwa nayo huko nyuma, na wewe mwenyewe unaikumbuka, una ndoto kubwa. Wengine ulikuwa na ndoto ukiwa shule ya msingi, wengine ulikuwa na ndoto ulipokuwa sekondari, mwingine ulikuwa na ndoto hata ulipokuwa tu mtaani, ulikuwa na ndoto ukiwa mdogo, ulikuwa na ndoto ulipokuwa chuo, ulikuwa unasema mimi kuna siku nitaanzisha kampuni yangu, mimi kuna siku nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, nitakuwa nasafiri kwenda nchi za nje, mimi kuna siku nitaanzisha kiwanda changu, mimi kuna siku nitakuwa mwimbaji mkubwa, mimi kuna siku nitakuwa msanii mkubwa. Hizi zote ni ndoto. Sasa ndoto ile ilinifanya nikose utulivu na nikatamani kile ambacho nimekiona kama ndoto kiwe halisi sasa katika maisha yangu. Kwa hiyo haya mambo matatu yalibadilisha kabisa mtazamo wangu na nikaona ni wakati wangu sasa wa kuchukua hatua ili niweze kwenda kujiajiri kwa kufanya kile kitu ambacho hasa ndicho nachotakiwa kufanya. Kwa baada ya kugundua kwamba cha kwanza furaha ya ndani ilianza kupotea, hata kama mazingira ya nje yalikuwa yanaonekana kama nimefanikiwa.
Unaishi maisha mazuri. Lakini pili, nigundua nahitaji kuwafikia wengi kupitia kipawa changu, kupitia uwezo nilionao na kupitia malengo na mipango nilionayo. Na tatu, niligundua kwamba nilikuwa na ndoto, nilikumbuka ndoto yangu ambayo ilikuwa inataka nifanye kitu kingine cha ziada. Na haya ndio mambo ambayo yalibadilisha mtazamo wangu. Sasa sijajua na wewe ni kitu gani hasa kimebadilisha mtazamo wako mpaka hasa unaingia katika kozi, na pengine unahitaji kufikiria, hebu jaribu kutafakari ni nini kinakusukuma, ni nini kinafanya ubadilishe mtazamo wako na kutaka kutengeneza ajira yako mwenyewe. Tukirudi katika hatua inayofuata, nitakueleza ni tofauti gani ambayo sasa hivi naiona ambayo hapo mwanzoni haikuwepo. Na hii tofauti ni ya msingi sana kwa sababu ndio hasa itatupeleka katika hatua inayofuata tutakapoingia kwenye module 1. Tuendelee kwa pamoja tunapoendelea kujifunza kozi hii ya namna gani unaweza kujiajiri na kutengeneza kipato chako wewe mwenyewe. See you at the top.